Zamani TV, chaguo lako.
Taarifa iliyopotoshwa inaenda mbali zaidi. Mtakumbuka yako ameshaandikwa kuhusu mambo ya wanyamapori waharibifu, yakaleta taharuki fulani, na wakati imeandikwa kwamba mkoa fulani watu wasitoke nje usiku kwa sababu simba wanakula watu.
Waandishi wa habari wametakiwa kuandika habari zitakazojenga uelewa wa wananchi juu ya umuhimu wa wanyamapori ili kuepusha migongano baina ya binadamu na wanyamapori ambayo imekuwa ikijitokeza maeneo mengi nchini. Hayo yamesemwa na Gideon Mseja, afisa wa wanyamapori mkuu ambaye pia ni mratibu wa mradi wa kuondoa migongano baina ya binadamu na wanyamapori Tanzania kwa ufadhili wa serikali ya Ujerumani kupitia shirika la GIZ wakati wa mafunzo kwa waandishi wa habari yaliyofanyika katika wilaya ya Tunduru yanayoratibiwa na Chama cha Waandishi wa Habari wa Mazingira JET.
Sehemu mojawapo ambayo tunategemea matokeo hili la habari, tumewapa majukumu hayo kama mradi. Kwa hiyo tumekubaliana nao kwamba wao ni mabingwa katika eneo hili, na ili tupate matokeo lazima tutumie mabingwa kwenye maeneo husika. Kwa hiyo wao tukawapa jukumu hili la kutekeleza hiyo sehemu ya kuhakikisha habari zinaenda kwa usahihi. Taarifa iliyopotoshwa inaenda mbali zaidi. Mtakumbuka yako ameshaandikwa kuhusu mambo ya wanyamapori waharibifu, yakaleta taharuki fulani, na wakati imeandikwa kwamba mkoa fulani watu wasitoke nje usiku kwa sababu simba wanakula watu. Lakini utagundua ilikuwa ni simba mmoja katika kijiji kimoja, ilitangazwa mkoa mzima watu wamezuiliwa, lakini kilichoongelewa sicho. Naongea hili ili tujue kinachotolewa taarifa, kinapotolewa taarifa ya uhakika basi inagusa mwananchi na haiumizi upande wowote, inakuwa taarifa ambayo imekuwa na uwiano. Kwa hiyo basi, kwa kutambua hilo, tukawakabidhi wenzetu wafanye kazi hii. Tukio hili ni muhimu sana kwa maana ya kwamba mbegu itakayopandwa hapa, naamini mnaowafundisha watakuwa pia kama walimu wa walimu, si ndio hivyo? Kwamba wakitoka hapa mbegu hii itasambaa. Sidhani kama tunafundisha watu waishie hapo. Tunawapa elimu ili na wao wakaelimishe. Ndio sababu tumejidhatiti pia, tuna watu ambao wanafahamu wanyamapori watatoa mada zao hapa, na nimeona hata ukisikiliza kila mtu anayesema hapa anaongea katika utaalamu wake.
Tumbo, Tunduru na Liwale. Hizi ni wilaya ambazo ziko kwenye mradi wa kudhibiti migongano baina ya binadamu na wanyamapori ambao unatekelezwa na Wizara ya Maliasili na Utalii hapa nchini kupitia ufadhili wa serikali ya Ujerumani. JET ni mtekelezaji wa huu mradi kwa kujengea uwezo waandishi wa habari ili waweze kuripoti vyema habari ambazo zinahusiana na migongano baina ya binadamu na wanyamapori, ili wananchi wanaozunguka maeneo ya shoroba za wilaya hizo tatu wapate uelewa wa kujua namna gani ya kupambana na hiyo hali ambayo wanakutana nayo, kwa sababu masuala ya migongano yamekuwa ni mengi. Kwenye magazeti tunasikia, kwenye TV tunaona kwamba kumekuwa na ongezeko la wanyama kuingia katika maeneo ya makazi, wanyama kuingia katika maeneo ya mashamba. Kwa hiyo lengo kubwa la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari wa Tanzania hususan wa wilaya hizi husika ili waweze kuripoti haya masuala kwa ufasaha zaidi.
Ana Kimambo ni mshauri wa mradi wa kuondoa migongano baina ya binadamu na wanyamapori. Matarajio ya GIZ ni kuona vyombo vya habari vinaongeza uelewa wa wananchi juu ya umuhimu wa wanyamapori katika kuliletea taifa maendeleo.
Baada ya mafunzo haya tunapenda kuona sasa taarifa zile zinazoripotiwa hasa ukanda huu zinakuwa na mabadiliko ya kuelimisha zaidi, lakini ya kufikisha ujumbe wa uhalisia. Kama una proof, yani hujafanya research, usiandike tu kwa sababu unataka kuuza gazeti, usiandike tu kwa sababu unataka iende viral, basi na wewe jina lako liwe linaonekana kwamba unaweza kuandika. Hakikisha unachokiandika unaandika kwa usahihi kulingana na taarifa yenyewe ilivyo.
Kwa upande wao, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA wanasema matukio ya migongano baina ya binadamu na wanyamapori yamekuwepo kwa muda mrefu, lakini yaliongezeka kwa kiasi kikubwa mwaka 2018 kutoka matukio 997 mwaka 2017 hadi kufikia matukio 1510 mwaka 2018. Na hapa Isaac Chamba, afisa uhifadhi wa TAWA, anabainisha mbinu zinazotumika kukabiliana nayo.
Hii ikiwa ni pamoja na Ushiriki wa jamii katika udhibiti wa matukio haya, ambapo jamii zimewezeshwa kupewa elimu ya namna bora ya kutoa taarifa ili askari wa uhifadhi waweze kufika kwenye maeneo yao na kuwadhibiti wanyamapori hao pindi.
Wakizungumza kando ya semina hiyo, baadhi ya waandishi wa habari walioshiriki mafunzo hayo wanaeleza.
Mafunzo haya yatakwenda kutusaidia sisi kama waandishi wa habari, kwa sababu kama kuandika habari zinazohusiana na migongano kati ya binadamu pamoja na wanyamapori tulikuwa tunafanya, tumeshakuwa waandishi wa habari lazima tufanye, lakini leo mafunzo haya tunayopewa yatakwenda kutusaidia sasa ni namna gani ambavyo tunaenda kuandika habari hizi za migongano bila kuweka taharuki kati ya serikali, lakini pia kwa wananchi ambao wako kwenye maeneo yale.
Ukizingatia kwa mkoa wa Ruvuma sisi tuna ushoroba hapa katika wilaya ya Namtumbo pamoja na Tunduru. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana na matukio mengi. Kupitia mafunzo haya sasa tumejengewa uwezo na tutaenda kuandika habari ambazo hazitaleta tafaruku kati ya pamoja na nani na wanyama, na sisi tutakuwa mabalozi wazuri wa kuandika habari nzuri zaidi ambazo zitaweza kusaidia wananchi wajilinde pindi wanapovamiwa na wanyama wakali kama tembo, chui au simba.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Asante kwa kutuchagua.
Toka Zamani TV, chaguo lako.